Zangu marafiki za Mwende wenye wamekaa na mimi kuanzia tangu hii safari ianze mpaka leo imekuwa siku ya mwisho. Ninashukuru sana, ninasema asante, asante sana Mama Nasi, nimesema asante sana. Pia nashukuru rais wetu, asante sana sana sana, na umpelekee hiyo ripoti umwambie asante. Pia wewe nashukuru, asante, na hiyo haki ya Mwende itendeke, ndio naomba. Sina mengi.
Haya, mama, ni vizuri ajue Mungu yupo. Sisi binadamu nguvu zetu ni kidogo, lakini Mungu anafanya nini? Anaona. Haya, baada ya pale tuko na baba. Baba mtoto pia yuko pamoja nasi, aje aseme jambo moja.
Habari zenyu? Mko sawa? Mimi pia niko sawa. Ile iko hii safari tuko nayo sio safari mzuri. Hii safari ni mbaya. Ikiwa mbaya, nataka hii haki ya huyu mtoto ipatikane. Nikiwa baba yake mimi. Sina maneno mengine ya kusema.
Haya, baba anaomba haki kwa mtoto. Tunaomba serikali tusaidie kuchunguza kwa kina ili tupate for sure who is this that did this to our girl. Baada ya pale ninajulisha kwamba mheshimiwa ana mkutano mwingine elsewhere. Ningependa tusimame tafadhali. Haya, sawa. Kwa unyenyekevu ameomba tusisimame, lakini mama, kile tunataka ukubali kutoka kwetu ni heshima na shukrani kwa kupata mtu ambaye amesimama nasi. Hata shughuli leo imeenda kwa wepesi kwa sababu ya kuwa kwako hapa. Tena ningependa kusema asante. Mama Passaris, ningeomba nikukaribishe utuambie neno moja.
God is good. All the time. All the time.
He spoke, but he only said we need justice for the girl.
All right, I missed that. Mami, pole sana. Pole sana. Na majirani, community leaders, mchungaji, nyinyi nyote na familia nyote kufika hapa, nataka kuwashukuru sana. Ninajua Mwende ako na watoto wawili, Mwende ako na sisters wake na brother watatu ambao hawawezi kuwa hapa na sisi leo. Na niliposikia kutoka leaders, grassroots leaders wangu kuwa muna struggle, ha? Baba ya Mwende ni wa Ukambani, mama ni wa Kisii, na mume struggle kwa sababu maisha imekuwa ngumu. Na mimi nilisema wacha nikuje niwatembelee, na ni kwa bahati ya Mungu jana nilikuwa kuna rais, nikamwambia wajua, hii mambo ya defilement imekuwa juu sana, watoto wetu wanaumia, lazima tutafanya kitu na ninajua kuna mpango ya kufanya kitu. So nikasema, akanipatia kitu, ameniambia wacha nikuongezee 100,000 upelekee familia ambao nishampatia mama. Alafu mazishi yenyewe mimi mwenyewe pia nimejitokeza na 100,000 tuhakikishe kuwa mtoto wetu anaweza kuzikwa leo. So ile kitu nataka kusema kwanza, poleni, poleni sana. Wajua, tukiangalia ile sehemu munaishi Mukuru, population iko kubwa sana, manyumba zote ni ground, na ndio maana rais amesema lazima tubadilishe hiyo maisha. Vile watoto wanaishi, ha? Rais amesema hapana, lazima tuwe na manyumba za amana, dignified houses, ha? Na lazima pia tuwe na security, ha? Ya watoto wetu, ha? Lazima pia tuwe wa single mothers wameniambia wanashaka sasa. Wajua sasa Mwende ameenda kutembea distance kidogo, ha? Alafu asirudi. Na alipokosa kurudi, mama akaenda kupiga report kwa polisi. Sasa hiyo ilikuwa kwa tarehe 11.
By tarehe 12 ndio sasa mwili ya mtoto imepatikana, ilikuwako kwa mtandao, lakini mama hakuwa amesikia. So it took almost, kwa sababu it was in another area, haikuwa in the same area. So baadaye ndio wakaenda kuidentify na wakaona kweli huyu ni mtoto wetu. Hapo sasa ndio shida ikatendeka, kwa sababu baba akasema hapana, huyu si mtoto wangu. Ndio sasa wakasema wacha tufanye nini, DNA. Lakini mama aliona fulana ya huyo mtoto ambayo ilikuwa imebaki pale, alichomeka, kulikuwa kuna fulana, akasema hii fulana tunaitambua, kwa sababu hii fulana, wajua vile sisi wa Kiafrika nguo zinaenda kutoka mtoto mmoja kwa mwingine kwa mwingine. Hiyo fulana ilikuwa kwa mtoto wa anti yake. Sasa ikaenda ikavaliwa na Mwende. Sasa DNA ikaanza, mama akatoa sample, DNA ikaanza. Sasa mimi ile kitu nataka na ninawapatia, nitaenda kuona DCI on this case mwenyewe, nitafika kwa hiyo ofisi, yeah? Kwa sababu vile hii case imekuwa handled si vizuri. Sasa nataka leader hapa mami, na kupatia pongezi sana vile ulienda kutafuta media, eh? Na systems have to work. Si lazima uende uweke story kwa mtandao ndio mtu akuje kufanya kitu. So vile hii story ilikuwa aired kwa Citizen, ndio sasa wale investigating officers wakapigia mama the same night wakimwambia tumemaliza na DNA, njoo uchukue mwili yako, mtoto ni wako. Wajua, so inhuman, so inhuman, no dignity, no updates. Huh? Hapo nataka kujua how does it take one month and a media coverage for you to come up with the results? So mimi nimekuja hapa, sijakuja peke yangu. Lumumba anafanya kwa ofisi yangu na ni pastor na ni chairman wa NGAAF Nairobi. Tuko na Cecilia ambao ni vice chair, tuko na mama mwingine ambao yuko hapa Grace wa Roysambu amekuja pia. Tumesema tukuje tusimame na hii familia, na tunasimama na nyinyi kwa sababu tumeona kweli, you need justice. Na vile nimeona mama akihangaika kuzika mtoto wake mpaka ameamua hata sitampeleka nyumbani, tumzike tu hapa Nairobi. Na kwa sababu mlikuwako mumepanga, tumesema wacha tufanye hivi, tutafute pahali pazuri. Tumepata pahali hapa ambao tutaweka Mwende Jedidah to rest. This is a final resting place. Mami hapa sasa utakuwa utaleta watoto wako wengine wakuje waone pale sister wao amewekwa. So ile kitu nataka kusema, poleni, na hakuna kitu tunaweza kufanya kumregesha, but we can do something to make investigations become more efficient, more empathetic, alafu also to educate. Wajua ni kama shetani, sijui pastor ukizungumza ni kama shetani ameshuka, kwa sababu vile ninaona hata nilikuwa na kikao jana, nikaambiwa hata huku kuna msichana mdogo wa 13 amekuwa defiled na familia haikumpeleka hospitali na wanajua ni nani, na huyu sasa ametembea, lakini juu sasa kama hawajachukua specimen na kama specimen itachukua one month to be effected, tuko na shida. So we need to have a bit more efficiency in dealing with defilement, rape, femicide. We need more efficiency. Na si lazima, wajua nilisikia leo, si lazima uwe mtu ndio kesi move. Anybody, any murder case, any defilement case, any robbery has to be handled with care and handled with efficiency. So hapo mimi ninasema poleni, lakini tuchunge watoto wetu pia. Ha? Wajua saa zingine mama alifikiria mtoto ako sawa, anaenda tu kutembelea babake vile anafanyaga kila saa na kwa mtaa. Ha? Na sasa tunataka hiyo investigation imalizike ili tujue what exactly happened. Ha? And I will be following up on that. So yangu ni kusema poleni, kuwapatia rambi zangu na za rais na wamama wote. Hakuna mama ambaye hawezi kusikia uchungu yako mami, hakuna, kwa sababu nimeangalia hiyo mwili, ha? Mtu unaenda una defile mtoto, alafu unamuua, alafu unamchoma, alafu unamsafirisha pande ingine, ndio unaenda kumtupa kama ni mnyama. Aki, hapo kweli utu imepotea, kuna shida. Na hao watu ambao wanafanya hizi vitendo, wajua, usifikirie wanalala. Huwezi kukosa kusumbuliwa akili yako. Labda unafikiria ni sawa, unakunywa tembo, unakunywa dawa, unafanya hizi vitendo.
Lakini Mungu halali na maisha yako iwezi kuwa vizuri. So lazima tu ukiona wasichana wadogo wakitembea let's be protective. Let us understand that there are some evil people around us. Huh? Na tusiwache wasichana wetu watembee usiku peke yao. Tuwe tukitembea nao. Au tuwakanye tuseme mwendeni saa ile hakuna giza. Kwa sababu tumepoteza huyu msichana mdogo. Hata nimeangalia picture yake. Mwende, may you rest in peace. May you rest in peace. Yeah. Cecilia, as the vice chair, maybe you can say something.
Familia, mama wetu Esther Passaris, nataka kuchukua wakati huu kuomboleza na familia na kusema pole sana kwa yale yametokezea. Hii ni kitendo cha aibu na cha huzuni sana. Tunafaa kukuwa tuna educate watu wale tuko nao. Wanaume, surely, how do you take a 7-year old and you sleep? Utaweza aje kutoa? How do you even think about that? Utakuwa unafikiria aje huyu ni mtoto wako? How do you even think about sleeping with a small child? Hiyo ni kitendo cha unyama, na ningeomba hii serikali ichukue hatua mzito sana kwa watu ambao wako na hizo vitendo, because men, you should zip up. You should zip up. Na sio tu kwa mtoto, but pia kwa wasichana wengine na wamama wengine. Let us have sober men. Let us have watu ambao wanafikiria kama wanaume. Yeah, hata kama umekunywa pombe, enda na pombe yako, enda ulale. But don't think about taking such a child. It's so sad. I mean, I cannot even imagine huyo mtu alikuwa anafikiriaje. It's unheard of. Na vile mama amesema, even us as women, as mothers, tuko na